Fresh mzima,
Mzima? Naona mapema kabisa umefika uwanja wa Benjamin Mkapa.
sinaga mbambamba.
Una mbambamba.
Yeah.
Bwana, naona usoni umemchora Moses Phiri. Kwa nini Moses Phiri na sio mchezaji yoyote mwingine?
Kwa sababu namkubali, yani nampenda kiufupi, namkubali, nampenda, na anacheza bolu, anakusanya mwenyekiti, katibu na kijiji chake. Kwa hiyo sinaga mbambamba, huwa namkubali.
Lakini juzi kama hajaunguruma hivi kwa maana ya kufunga hata bao, mmemzoea akifunga bao katika michezo ya kimataifa, lakini michezo mingine ya ligi juzi kama hajatamba hivi.
Kwenye mechi kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna sare. Kwa hiyo kama hajashinda mechi iliyopita, ila mechi ijayo atashinda. Kwa hiyo alishinda mechi 4, amekosa mechi 2. Sio shida. Leo inawezekana tukapiga saluti.
Ndio, tunaona timu ya Yanga jana imecheza na KMC lakini haikucheza vizuri sana tofauti na mashabiki wao ambavyo wameizoea timu yao wanaitarajia. Sababu kubwa watu wanataja ni kwamba walichoka mchezo wa dabi wakafanya rotation. Vipi nyinyi hamuoni kikosi chenu kwamba kinaweza kikacheza chini ya kiwango kutokana labda mmetoka kwenye mchezo mgumu mliotumia nguvu zaidi?
Amna. Yaani hiyo yote ni kisingizio. Mechi ni mechi. Wameshindwa kucheza kwa sababu bwana wao hayupo Mayele. Juma Shabani naye hayupo. Kwa hiyo kuna nini hapo? Hakuna kitu, wasisingizie Yeah, wale ndio wanawategemea katika mechi.
Kwa hiyo wakikosekana ndio inakuwa.
Kwa hiyo naona wameswaga mpaka dakika 80 na kitu yampata goli.
Ndio.
Sasa unaonaje hapo? Wasongopeti mechi ngumu, hakuna. Hiyo tu watu wao
Kwa hiyo nyinyi mtu yoyote ataocheza yoyote ushindi mtapata leo.
sisi, yani yoyote acheze hiyo, lakini sisi ushindi tutapata. Kocha wetu Juma Mgunda, Gadiel Mnene, tunamkubali kiufupi. Kwa hiyo hatuna mbambamba, leo tutashinda.
Utafurahi ukimwona leo ana jinsi mpya labda, maanake jinsi ilikuwa gumzo kwenye na watani.
Jinsi yake ndio ile kawaida, ana modo, jinsi yake pana, inampendeza kimfano, kwa ufupi inampendeza. Kwa hiyo ile ile akivaa sisi kwetu furaha. Hata akivaa kila siku kwetu sisi ni furaha. Imradi tu sisi tupate ushindi, maisha yaendelee.
Ndio. Nani atamzuia Yanga? Maanake tunaona michezo 44 unbeaten, hajafungwa tangu msimu uliopita mpaka sasa hivi.
Mchezo ni mchezo. Kuna siku watapigwa tu, lazima wapigwe, wasipigwe wewe nani? Ipo siku Mungu
Unajua na nani nyinyi mmewashindwa?
sisi tumewashindwa.
Ndio, sijui mmewashindwa maanake katika ligi kuu hamjawahi kupata ushindi tangu 2019 bwana.
Kweli hajawahi kupata ushindi, ila wa kwanza ni wa kwanza, kwa sababu sisi tuliwaeka wa kwanza, wao wamerudisha. Kwa hiyo nani ambaye anashangilia sare? Wao walikuwa wanashangilia. Maana mpaka dakika 45 wao wameenda, wachezaji wapo vyumbani, wao wanashangilia. Kwa sisi wao nao wanashangilia sare nani? Kama sisi hatujawafunga, wapo timu zitawafunga, ila ipo siku kama Mungu wako tu wote, ipo siku atapigwa tu.
Kuelekea katika mchezo wa leo, kwa namna ambavyo ukiangalia fomu ya timu yako lakini na timu ya Azam, mara nyingi mmekuwa mkikutana nao sana pamoja wakiwapa ugumu, lakini mmekuwa mnawafunga.
Sisi tuko sawa sawa, sisi ni klabu kubwa sasa hivi. Azam tunawaheshimu, ni timu nzuri, lakini kwamba dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kama tulivyotangaza kuhakikisha kwamba tunarudisha ubingwa wetu. Tutachukuaje ubingwa? Kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye tunakutana naye tunakuja kuchukua point 3. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa, tunaheshimu Azam, lakini tutaheshimiana kwamba nje ya pitch, tukiingia ndani ya pitch tunakwenda kuchukua point 3 kwa Azam. Wametaka tutachukua, hakutaka tumechukua. Unajua siku zote kwanza Azam ni watu wa mpira, na ndio maana wameamua mechi kuitoa Chamazi kuileta katika uwanja kwa Mkapa. Wameturahisishia mechi kwa sababu ni uwanja ambalo kujionea Juma Mgunda boli linakuja kutembea katika mahala pake.
Sikuwahi kujua kama Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.